Yes, hello mtazamaji wangu, ni wakati mwingine nimerudi kwako tena. Najua tu uko salama mahali uliko, kila kitu iko shwari. Hata mimi niko salama, ni kutulia tu, kwa kutulia tu, nimetulia kwa siku mingi. Mungu amenilinda na nashukuru zaidi. Mtazamaji, najua ya kwamba najua kila mtu anajua matatizo ya dunia ni mingi na kila kitu lazima inasuluhishwa na jambo fulani. Najua kila kitu inaweza kuwa umepitia mambo fulani ama ushaitembea mambo fulani mahali fulani ukajionea mambo fulani. Najua watu wako na vituko na kila mtu ako na vituko zake za aina tofauti tofauti. Mtazamaji, wanadamu wako aina tofauti tofauti. Ninaposema wanadamu wako aina tofauti tofauti ama majirani wako aina tofauti tofauti. Kuna majirani wenye kelele, kuna majirani wanapenda vita. Yaani mnajua mtazamaji vile naelewa. Kuna wakati moja nimetembelea rafiki yangu kwenye hizi nyumba za ghorofa hizi kubwa. Sasa jirani yake alikuwa ni mtu wa vituko zaidi. Mtazamaji, hiyo usiku tulikuwa pale na rafiki yangu, tulianza kusikia kelele kwa umbali. Yaani watu wanapenda tu sarakasi. Yaani watu wanapenda tu kufanya sarakasi sana sana wa mama wanapenda kufanya sarakasi zaidi. Sasa siku moja, hiyo siku yani hiyo usiku yani, tulikuwa pale kwenye nyumba, tulisikia nduru kule nje. Tulikuwa kama floor ya 5 kule juu. Tukasikia floor kama ya 4 hapa chini yetu kidogo hivi. Oh, niwe. Niwe. Kama ni mwanaume jirushe, nirushe. Sasa nasikia mwanaume akisema nitajirusha. Hata mimi najirusha. Tunataka tumalize hii kesi leo. Tuone ni nini, nani anakuanga, ni nani mwanaume kwa hii nyumba, nani kiongozi, ninajirusha. Jirushe, niwe ndio nataka kuniua. Sasa tukashindwa na rafiki yangu. Ni kitu gani kinaendelea na pande ya chini? Akaniambia unajua saa zingine huwa hapa kuna vituko sana. Kuna vituko nyingi sana kwa hii nyumba. Hii ploti. Sasa nikashuka, nikachungulia kwenye balcony, nikachungulia kule chini nione ni kitu gani kinaendelea mtazamaji. Mtazamaji, niliongea kwa sauti iko juu sana. Nikauliza, wewe mbona mnasumbua watu na huko chini? Mbona mnajua watu kujua wanalala na kwa plot hata majirani wanalala. Mbona mnasumbua? Hapo walinyamaza kidogo. Ile hali ya kunyamaza wakatulia. Nikaitisha funguo juu, unajua pande ya juu huyu kijana mwenye nilikuwa nimeenda kutembelea huyu jamaa akaitisha funguo, tukafungua gate ya hiyo balcony, sasa kwa hiyo stairs ya kwetu, tukateremka chini. Sasa kufika chini ya maajabu mtazamaji, nikuambie chenye tulipata pale ni tofauti na chenye tulikuwa tunasikia juu. Kumbe huyu mama mwenye nyumba ndiyo hata mwanzilishi wa kila kitu chochote. Ametwanga mzee, amegwara uso, amekuwa ni kama paka kwa ile nyumba, amemgwara kila mahali, yani uso mzima imejaa damu. Lakini ile ndugu anapiga ni kama yeye ndio anachapwa. Mtazamaji, nilishangaa sana kuona vitu kama hiyo, nikauliza ala, kumbe yani kumbe hii makelele yote ni kwamba yani wewe ujidefend, uumize mzee ndio yani uonekane wewe ndio uko wewe mzuri tu, lakini mzee mbaya. Mzee aliumizwa uso, ameumizwa, amegwaragwara, amekuwa ni amekutana na simba mdogo, uso yote imekuwa damu. Hiyo tulisuluhisha maneno hiyo ikaisha na tukarudi juu. Nilikuwa najaribu kusema nini mtazamaji? Kuna majirani kama hao wenye unakaa karibu na wao pale hivi. Mara kwa mara wanapigana, mara kwa mara wanaumizana, na wewe uko tu pale. Kama hiyo miaka yote kama kwa ule huyo rafiki yangu mahali nilikuwa nimemtembelea, alinieleza hii kitu inaendeleanga kwa muda, ni kitu imekuwa kwa muda, lakini hawashughuliki. Lakini ile siku niliongea pale hivi, hadi majirani wa pale waliniambia, "Aki Masai, umefanya kitu ya maana sana, umejaribu kuongelesha, kumbe hata hatujuangi, si kazi yetu tunatazama." Kuna majirani wako staili kama hiyo. Wakati unaona vita watu wanapigana, sana sana wanaume wanaegemewa sana. Unapata mwanaume ameweka uzito yote, unasema huyu bwana kazi yake ni kupiga bibi, huyu bwana kazi yake anakuanga ni ya kupiga tu bibi, na bibi hajapigwa, yeye ndiye anapigana, yeye ndiye anapigana. Mtazamaji, unaweza kuwa mahali unaishi pale hivi, kuna mavitu kama hizo, majanga kama hayo yanatokea pale, unayaona tu wewe mwenyewe.
Unajaribu wewe unatazama tu, wengine hata wetu unachukua sinema, wanachukua video, wanaanza kupost vile majirani walikuwa wanapigana, lakini unafurahia kwa nini? Kwa nini ufurahie wakati mwenzako anaumizana, wakati wenzako pale hivyo majirani wanaumizana? Jaribu kuongelesha hawa watu. Saa zingine wanakuwa wanataka tu kuongeleshwa tu peke yake. Jaribu kuongea na wao. Zungumza na huyu mtu. Zungumza sana sana, wanaume wanaficha mambo mingi sana. Unapata anaumia tu pale kwa boma, anaumia, anaumia, lakini haongei. Wewe mwanaume mwenzake unaona huyu mwanaume ndio ako na makosa. Kwa nini huwezi kuteremka mkani mahali huko ama ukatoka nje? Usichukue video uende kupost useme ati ni fulani huyo nimemuona akifanya hivi. Hiyo sio ungwana hata kidogo. Tujaribu kusaidiana, tuone vile unaona utasaidia huyu mtu namna gani. Wanaume wengi wanaumizwa sana na mabibi pale nyumbani, hapa kwa hizi mavijiji na hapa kwa maploti zetu wanaumia zaidi. Tujaribu kuona vile tutasaidia watu juu watu wanaumia sana. Usichukue hii fursa ati uanze kuchukua kamera yako, uanze kurekodi, uanze kutuma kwa mtandao, uanze uone ati huyu jamaa alichapa polo, anachapwa, anatwangwa na bibi, ya imekusaidia na nini? Wewe usijua kama kesho ni wewe. Inawezekana kesho ikakuwa ni wewe sasa unakuwa unarekodiwa itume kwenye mitandao. Hiyo siku nilijaribu sana, wakasema wameelewana, kumbe bibi anapiga nduru, wanawake wengine wako na sauti iko juu sana, unadhani ni chiriku tu. Yaani anaweza piga nduru mpaka ushangae, aya anapigwa sana. Huyu aya anamtwanganga kila siku. Na wewe hujaenda pale kujua nani anatwangwa. Hiyo siku huyu mzee alikuwa ameamua kujirusha chini akufa. Na alikuwa ameamua sasa kufe wote wawili. Lakini hiyo siku wakati niliongea na nikateremka kule chini, waliacha hiyo maneno. Hiyo mambo iliisha, ikaisha. Nadhani hata jirani yangu alinipigia simu akaniambia, na Masai ulikuja hapa hivi Lemayan, hiyo kitu uliongea hapa hivi kwa nyumba, watu walianza kuchukulia maanani na hiyo maneno hata tumemaliza. Kila kitu iko salama. Jaribu ni sana sana wanaume wanaumia sana pale nje. Msiwaachilie ati mkiona watu wanapigana bibi na bwana, unasema ah, hao tumewazoea. Si msizoee. Hiyo kuzoea ndio inaleta maafa. Unapata mtu amewekwa ndani ya gunia, unapata mtu amejinyonga. Na hiyo ni kitu mbaya sana kwa jamii. Tujaribu sana tusaidiane kama jamii. Ukiona mambo kama hayo yanafanyika, jaribu kuongelesha, uangalie ni kiini ni nini. Mtazamaji, asante sana kwa kunisikiliza, asante sana. Subscribe kwa hiyo channel Joseph Lemayan, share hiyo video kwa kila mtu apate kujua ujumbe, elimisha kila mtu kwenye jamii na utabarikiwa zaidi. Mimi naitwa Joseph Lemayan, nawapenda tu sana na Mungu ni mwema kila wakati. Asanteni sana na muwe na wakati mwema. Shalom, shalom, shalom.